Tukiachana na hayo ya siasa, mataifa ya kanda ya Afrika Mashariki yaliyovamiwa na nzige yatahitaji shilingi bilioni 7 ili kupambana na kuzuia kuenea kwa wadudu hao. Hayo ni kwa mujibu wa shirika la chakula duniani FAO, ambalo limeonya kuwa huenda nzige hao wakasababisha njaa wasipodhibitiwa mapema.
Nzige hao wameathiri kaunti 10 humu nchini na kuenea katika mataifa kadhaa ya kanda ya Afrika Mashariki ikiwemo Ethiopia, Somalia, Sudan na Eritrea. Shirika la FAO likisema kuwa linahitaji shilingi bilioni 7 kukabiliana na wadudu hao.
What we are doing now is to take an early action so that we don't go into a major disaster of an already vulnerable region, which is the Eastern African region here, because of these droughts as well as the floods that we have.
Shirika hili linadai kuwa uvamizi huu ndio mbaya zaidi kuwahi kutokea katika kipindi cha miaka 70 iliyopita humu nchini.
We are dealing with partners where we are employing what we call the L3. The L3 within the UN is the highest level of emergency. And that one, once it's deployed, it will allow us to move fast.
The pesticides we are using there are safe, they're effective, and I like what Booker has emphasized. We don't use pesticides which are banned, we use pesticides which are safe.
If this is not dealt quickly and timely, this will have an effect, a really serious effect on the food security of the region.
Maeneo ya kaskazini mashariki ya nchi katika kaunti za Mandera, Wajir, Marsabit, Isiolo, Meru na Laikipia yameathirika pakubwa. Nzige hao vilevile walionekana hivi majuzi huko Baringo na Kitui. Japo nzige wamesababisha hasara na uharibifu wa chakula na lishe ya mifugo, serikali bado haijabaini kiwango cha uharibifu huo hadi kufikia sasa. Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.